Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mahali pote mlipo. Nimekuja ili tuchangie pamoja neno ambalo nasema sababu tano muhimu kwa nini hatuisherekei sherehe ya Noeli. Sababu tano muhimu kwa nini hatuisherekei sherehe ambayo imeitwa kuzaliwa kwa Yesu. Kuna sababu tano muhimu ambazo nataka tuzungumze pamoja ili taifa ya Mungu tupate kufaidika. Mimi naitwa kwa jina la ndugu Matendo Philippe. Niko mpashaji wa habari njema Yesu Kristo mahali pote. Na hapa nilipo ni katika nchi ya Kongo, kwa province ya Sud Kivu, kwa mji wa Uvira. Yaani niko mvile ya Uvira. Na ni hapa tunafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuelimisha taifa ya Mungu. Siku ya leo somo ambayo ninalo ambayo nataka nikufikishie sababu tano muhimu kwa nini hatuisherekei sherehe ya Noeli. Kwa nini Wakristo ambao wamejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, kwenye imani ya Yesu Kristo kupitia mitume na manabii, hawasherekei sherehe ya Noeli? Nataka utege mzuri masikio ya kusikia. Na nitakuomba usome kwenye andiko Biblia, andiko ya Wakorinto wa kwanza 2:5. Mtumishi wa Mungu Paulo aliandika na kusema kwamba imani yetu isiwe katika akili za binadamu bali katika nguvu za Mungu. Yaani imani ya watakatifu wa Yesu Kristo haipashi kujengwa kwenye akili za binadamu, haipashi kujengwa kwenye mawazo ya binadamu, haipashi kujengwa kwenye kutaka kwa binadamu. Lazima ijengwe kwa kutaka kwa Mungu. Mwanadamu yeyote anapokuletea mambo fulani, lazima uyachunguze kwanza, uyaangalie. Je, haya mambo anayasema yanatokana na Mungu au hayatokani na Mungu? Je, hayampingi Mungu? Hayapingani na neno la Mungu? Acha mara moja tuingie tugusie sababu tano ambazo zimetufanya sisi tusisherekei sherehe ya Noeli. Sababu ya kwanza, Noeli haiandikwi katika maandiko matakatifu. Yaani katika Biblia hakuna nafasi pameandikwa kwamba tuisherekee kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna nafasi kuanza Mwanzo hadi Ufunuo, Biblia inasema ya kwamba tusherekee kuzaliwa kwa Yesu. Nadhani watu wengi wanasherekea sherehe ya Noeli, wanasherekea kuzaliwa kwa Yesu. Waulize wapi imeandikwa tuisherekee sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Jibu, hakuna nafasi. Hata wasomi ambao wanakwenda kusoma masomo ya teolojia hawana andiko inayosema Wakristo washerekee kuzaliwa kwa Yesu. Zamiri zao zinawashuhudia kwamba hayo wanayafanya, Biblia hakuna nafasi inaruhusu. Jambo la pili, kwa nini hatuisherekei sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Sababu hatuoni mtume, hatuoni nabii au Mkristo aliyewahi kusherekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hatuoni. Biblia nzima hatupati reference hata ya mtu mmoja ambaye aliwahi kuisherekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaangalia hata kihistoria kukarne ya kwanza ambayo kanisa la Kristo lilianza wakati Roho Mtakatifu alijia mitume siku ya Pentekoste. Walipokea imani ya Kristo kupitia mitume. Hatuoni wapi hata mtu mmoja alifanya sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaenda kwenye pointi ya tatu. Kwa nini hatuisherekei sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Pointi ya tatu, tunakuta ya kwamba tariki 25 ya mwezi wa 12 siyo tariki halisi ya kuzaliwa kwa Yesu. Siyo tariki halisi au mwezi halisi ambao Yesu Kristo aliweza kuzaliwa. Hapo tuna mengi ya kuchangia. Tunaposoma kwenye kitabu cha Luka 1:16, ujumbe wa kumzaa Masia, malaika alitumwa na Mungu kwenda kuona binti aliyeitwa Maria, Bikira Maria. Ilikuwa mwezi wa sita ndo ujumbe ulifika. Maria akapokea ujumbe ya kupata ujauzito kwa ajili ya kumzaa Masia. Sasa tunapopiga hesabu tunaona mwezi wa sita ndo ujumbe unafika. Sasa mwezi wa saba Maria akawa na ujauzito wa miezi ngapi? Tunakuta mwezi mmoja. Tunapokwenda mwezi wa nane na Maria anakuwa na ujauzito wa miezi miwili. Mwezi wa tisa Maria anakuwa na ujauzito wa miezi tatu. Mwezi wa 10 Maria akafikisha ujauzito wa miezi 4. Tunaenda mwezi wa 11 Maria akafikisha ujauzito wa miezi 5. Mwezi wa 12 Maria akafikisha ujauzito wa miezi 6. Je, Yesu akazaliwa na miezi 6? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Ndio sababu ndugu mpendwa, tunaonyesha kwamba tariki ya 25 sio ya mwezi wa 12 sio ndo tariki halisi au mwezi halisi ambao Yesu Kristo alizaliwa. Tunaposogea mbele, maana hapo niko naongea kulingana na kalenda ya sasa ambayo leo tunayo. Na mwezi wa kwanza ambao ni janvier, na Maria anakuwa na mimba ya miezi 7. Mwezi wa pili Maria anakuwa na mimba ya miezi 8. Mwezi wa tatu Maria anakuwa na mimba ya miezi 9. Tunaweza kusema kwamba Yesu Kristo alizaliwa mwisho ya mwezi wa tatu au mars, fin mars, mu début avril. Donc ni intervalle ya mwisho ya mwezi wa tatu na mwanzo ya mwezi wa nne. Donc mu intervalle ya fin mars na début avril kulingana na kalenda ambayo leo tunayo ya sasa. Hii kalenda tunayo ya sasa, nadhani kihistoria tunaona imesimamishwa na Pape Gregoire tokea muda wa zamani ulipita. Donc ni kalenda ya Kirumi. Sasa nataka nirudie mkalenda ya Kiyahudi nayo. Kalenda ya Kiyahudi, je, Yesu alizaliwa tariki 25 ya mwezi wa 12? Kalenda ya Kiyahudi walianza kuhesabia mwezi wa kwanza entre mwezi wa tatu mwisho au mwezi wa nne. Donc mwezi wa kwanza ulikuwa précisément zaidi ni mwezi wa nne, yani kwa kalenda yetu ya sasa ambayo tunayo, mwezi wa kwanza tukiingia mkalenda ya Kiyahudi manake ni mwezi wa nne. Sasa tunapopiga hesabu, maana ujumbe uliofikia Maria ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Kusudi tupate mwezi wa sita mkalenda ya Kiyahudi ambao ujumbe ulifikia Maria, tunaona mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiyahudi kwetu ni mwezi wa ngapi? Wa nne. Sasa mwezi wa tano kwetu ni mwezi wa pili kwa kalenda ya Kiyahudi. Mwezi wa sita kwetu ni mwezi wa tatu mkalenda ya Kiyahudi. Mwezi wa saba kwetu ni mwezi wa nne mkalenda ya Kiyahudi. Mwezi wa nane kwetu, yani mwezi wa nane kwetu mkalenda ya Kiyahudi ni mwezi wa tano. Mwezi wa tisa kwetu mkalenda ya Kiyahudi ni mwezi wa sita. Yani mwezi wa tisa, yani mkalenda ambayo tuko nayo tunafanya donc comparison donc ya kalenda ya Kiyahudi na yetu ya sasa. Tunaona ya kwamba ujumbe ulimfikia Maria kumzaa Kristo ulikuwa ni mwezi wa tisa. Tukichukua tutembee na kalenda ya Kiyahudi. Sasa tukipiga sasa hesabu sasa, ujumbe unafikia Maria mwezi wa tisa, maana mwezi wa 10 Maria akaonekana kuwa na mimba ya mwezi moja. Mwezi wa 11 Maria akawa na mimba ya miezi 2. Mwezi wa 12 Maria akawa na mimba ya miezi 3. Hapa naongelea kalenda ya Kiyahudi. Donc mu Desembre leo tuutilize kalenda ya Kiyahudi, nakuta kwamba mu Desembre Yesu, yani Maria alikuwa ameshakuwa na mimba ya Yesu ya miezi 3. Ndio maana tunasema kwamba kulingana hata na kalenda ya Kiyahudi, Yesu hakuzaliwaka le 25 Desembre.
Sasa tunaangalia sasa, tukipiga hesabu pika tupate mkalenda ya Kiyahudi miezi 9, tunaongeza yani mwezi wa 12 Maria alikuwa tayari na ujauzito wa miezi 3 kwa kalenda ya Kiyahudi. Sasa kuongeza miezi 6, yani mwezi wa 6, yani kwa kalenda ya Kiyahudi Yesu alizaliwa kwa mwezi wa 6 wa kwetu si ndio Yesu alizaliwa. Yani kusema kama Yesu alizaliwa le 25 Décembre yenye leo wanasherekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Wamoja wanaita Christmas Waingereza, wengine Noeli na kadhalika. Tunakuta kwamba kweli haiko tariki halisi ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Sababu ya ine kwa nini hatuisherekei sherehe ya Noeli? Sababu ya ine, yani Noeli iliingiziwa na wapagani Warumi. Sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu iliingiziwa na wapagani Warumi, hapana Wakristo. Na ikiwa ni Wakristo, ni Wakristo wa uongo, sio Wakristo halisi. Unajua kuna watu wengi wasema kwamba wakati Pape Constantin aliokoka akawa Mkristo. Sasa Pape Constantin, wakati Empereur Constantin aliokoka akakuwa Mkristo. Wapi kwenye Empereur Constantin aliweza kuokoka akakuwa Mkristo? Fasi gani? Wapi kwenye Empereur Constantin aliokoka akakuwa Mkristo? Watu wanazungumza mambo ambayo hawayajui. Yaani Noeli ilikuwa adopte ile 25 Décembre, ilikuwa ni wakati ya Empereur Constantin na Pape Libère mu 4e siècle, yani mkarne ya 4 ndo bakakubaliana wakuwa wanasherekea kuzaliwa kwa Yesu tariki 25 ya mwezi wa 12. Maana kabla hapo wamoja walisherekea mwezi wa 12, wengine mwezi wa kwanza. Ndio ndugu mpendwa, tujue kwamba iliingiziwa na wapagani. Baraza yao ambao waliketi wakazungumuza waifanye sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna Mkristo alikuwa kandani ambaye Mkristo mwenye alikuwa na imani ya mitume, hakuna alikuwa ndani, hakuna nabii wa Kristo alikuwa ndani, hakuna yoyote alikuwa ndani ambaye alifuata imani ya Kristo kama ipasavyo. Maana Roma tokea zamani iligombanisha waliokuwa na imani ya Kristo, kusudi sasa wapotoshe watu waonekane kama wao ndio wanampenda Kristo. Ni hapo waliingiza sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu, watu waisherekee ili waonekane kama wao ndio wanampenda Kristo. Na jibu ni hapana. Ni jibu ni hapana. Maana dhehebu la Roman Catholic ni dhehebu la mpinga Kristo kweli kweli, ambalo limepinga imani ya Kristo, na ni dhehebu ambalo limeambukiza Waprotestanti wote. Ikiwa leo wanasherekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu, mwalimu wao ni Papa wa Roma na Empereur Constantin. Wakati ndio walikubaliana wakaadopte, wakakubali ya kwamba le 25 Décembre ndio wakavote iwe siku ya kusherekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Tunaenda sababu ya tano. Naomba hapo tege mzuri masikio yako upate kuelewa kwa nini Wakristo wenye kufuata imani ya mitume na manabii, imani ya Kristo ilianzilishwa na Roho Mtakatifu wakati alikuja siku ya Pentekoste. Wakati Roho alijaa mitume siku ya Pentekoste, Yesu mwenyewe akaja siku ya Pentekoste, ambayo ilikuwa mwanzo ya kanisa ya mitume wa Yesu Kristo kuonekana rasmi wazi, wakati walihubiri na wakabatiza yapata watu 3,000 kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, sababu ya tano, Noeli kibibilia kwanza iko kuzaliwa kwa Yesu tusherekee. Biblia hakuna nafasi inasema kwamba tusherekee. Sababu ya tano sasa ndio hii. Sherehe za kuzaliwa ni sherehe za kipagani. Sherehe za kufanya anniversaire de naissance. Naongea anniversaire de naissance. Unaelewa sherehe gani ambayo niko naongelea? Sherehe za kumbukumbu ya kuzaliwa ambazo kuna watu wengine wazifanya kila mwaka, ikifika wanafanya sherehe yao ya kuzaliwa, sio imani ya Kikristo. Sababu Biblia nzima hatuoni Mkristo aliwahi kufanya sherehe yake ya kuzaliwa. Oh, alifikisha 10 ans, oh 20 ans, oh 30 ans, oh 50 ans, akafanya sherehe yake ya kuzaliwa. Hatuoni. Je, ni Petro? Jibu ni hapana. Je, ni Andrea? Jibu hapana. Bartolomayo? Jibu hapana. Nani?
Tumekuta kwamba sherehe ya kuzaliwa ndani ya Biblia tunakuta wapagani wawili ambao wanajulikana kuwa ni wao ambao walipea dunia yani mwelekeo au yani wakapatia dunia reference ya kufuata kufanya sherehe za kuzaliwa. Hawakuwa Wakristo. Wa kwanza ni mfalme wa Misri, mfalme Farao ndio alifanya sherehe yake ya kuzaliwa. Wale ambao wana hamu ya kuchunguza maandiko, utasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 40 na verse yake ya 20 unashuka hadi 2 na 2, utaona jinsi vile Farao alifanya sherehe yake ya kuzaliwa. Na wakati huo Farao aliua mtu, akatundika mtu. Ndugu mpendwa, ukitaka ujue hapo kirefu, unajua wakati Joseph iko mgereza, ni pale hao watumishi wa Farao, Joseph aliweza kuwatafsiria na kuambia kwamba ndoto yenyewe walipata ya kwamba, akaambia mmoja, wewe kisha siku tatu wewe utafunguliwa na unenuliwa, na wewe après 3 jours wewe utakufungula na wanakutundika, utakufa. Sasa na wakati ilipofika sikukuu au sherehe ya kuzaliwa, yani wakati siku ya kuzaliwa kwa Farao ilipotimia siku yake, ni hapo mmoja alifunguliwa akainuliwa, mwingine akafunguliwa akatundikwa. Ni Farao mpagani ndo wa kwanza tunaona Biblia alifanya sherehe yake ya kuzaliwa. Mwingine wa pili tunakuta naye ni mpagani, Mfalme Herode. Mfalme Herode ndiye naye pia akafanya sherehe yake ya kuzaliwa, Mfalme Herode. Je, Herode alikuwa Mkristo? Ninyi wenyewe mnajua historia za wakina Herode. Ni watu ambao walitumika chini ya mamlaka ya Roma. Lengo lao ilikuwa ni kupiganisha Kristo tokea zamani. Wakati wa Herode ambaye alikuwa wakati wa Yesu kuzaliwa, yeye aliamuru watoto wadogo wauawe. Hata mwingine pia aliingia, wote walikuwa wanatumika lengo moja, walitumikia serikali ya Rumi ambao ni wao yani Farao kwanza hapo zamani kabla Masia kuja hapa ulimwenguni, ndiye alifanya sherehe yake kuzaliwa, akaua mtu. Vile vile wakati wa Yesu Kristo naye pia alifanya sherehe yake ya kuzaliwa, ni mfalme Herode, na hapo akamtundika Yohana, yani akamkata kichwa Yohana. Wakati binti Herodia alicheza mpaka akamfurahisha mfalme, ni pale Herode akasema Kenyatta ataomba chote, akamwambia omba kinataka nitakupatia. Na yeye binti akatoka akaenda akamwambia mama yake shauri, akaomba mama yake shauri. Kutana mama alikuwa na conflict na mtumishi wa Mungu Yohana, akasema basi hii ndio occasion, hii ndio occasion, basi kwa mtoto wangu utalomba juu tukuwe na amani, ulombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ni pale binti yake akaenda akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, na kweli mara moja Yohana Mbatizaji walikwenda wakamshika wakamkata kichwa. Ilikuwa ni wakati ya kuzaliwa kwa mfalme Herode, yani siku yake yenye alizaliwa, tariki hii yake yenye alizaliwa, yani siku ya anniversaire de naissance ya mfalme nani? Herode. C'est pourquoi frère ya moi, sherehe za anniversaire de naissance haziko sherehe za Kikristo, sherehe za kipagani, sherehe za kiulimwengu hazina maana kwetu, hazituongezee kitu kwetu. Maana Biblia inasema kwamba heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa kwa mtu. Ni siku ya kufa, ndugu mpendwa, ni siku ya mtu anapumzika, ikiwa umekufa ndani ya Yesu Kristo unastarehe. Sasa ndio maana sisi Wakristo kweli hatuwezi kusherehekea sherehe hiyo, maana wenzetu wa zamani, mitume, manabii walijua kama sherehe hizi za kuzaliwa ni sherehe za kipagani, haziko za Kikristo. Ndio maana Yesu Kristo hatuwezi kufanya sherehe yake ya kuzaliwa, sababu yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe alipokuwa hapa ulimwenguni hakusema kama mko mnafanya sherehe yangu ya kuzaliwa. Hakuna nafasi. Confusion ya watu leo wako na ni nini? Watu wengi wako na confusion ya kwamba kwa ujinga ambao wanaopeleka wanadhani kisi Yesu alisema kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Mara moja wanakuwa na ile akili kama ndio tunafanya Noeli juu ya kumbusho wa nini? Wa kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hakusema tufanye ukumbusho kwa ajili ya kuzaliwa kwake, alisema kwa ajili ya kufa kwake. Ndio kumbusho Yesu Kristo aliweza kuonesha na kufuka kwake, maana alikuja afe ili wewe na mimi tupate kukombolewa. Ni pale akasema ile ambayo tunaita meza ya Bwana, Sainte Cène.
Ndo Biblia ina reconnaître, ndo inajua ukumbusho, sio hii ya kuzaliwa kwa Yesu. Donc mwingine namna tuangalie Pasaka, ndo Yesu alisema kufanya ukumbusho wa kufa kwake, kufa kwake hata atakaporudi, wakati watakatifu wanapokusanyika pamoja kwa kuvunja mkate na kunywa kikombe cha Bwana. Ndo Yesu alisema hiyo, sio kwa habari ya kuzaliwa. Hapana, ya kuzaliwa hakuna nafasi alisema hivyo. Kama ingelikuwa na valeur, kwa nini aseme kwa ajili ya mateso yake tufanye ukumbusho? Kwa nini akusema kwa ajili ya kuzaliwa kwake? Na Pasaka ambayo Yesu alisema sio Pasaka ya limoja kumwaka, hapana frère, maana Pasaka wetu ni Yesu Kristo. Hivi deja tuko mpasaka, tuko na Yesu Kristo, sio ya kungojea limoja kumwaka, hapana. Donc on peut le faire n'importe quand, haiko tuseme paka ya limoja kumwaka. Ndugu mpendwa, somo yetu ni kusema kwamba sababu tano muhimu kwa nini hatuisherekei sherehe ya Noeli. Nadhani nimekwisha kuonesha sababu ya kwanza, Noeli haiandikwi katika maandiko, maandiko haiandikwi katika maandiko ya kwamba tusherekee sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Sababu ya pili, katika maandiko hapaandikwi ya kwamba kuna mtu ambaye aliwahi kusherekea Noeli katika Biblia au aliwahi kusherekea kuzaliwa kwa Yesu katika Biblia, hatuoni. Sababu ya pili, tumeona ya kwamba katika maandiko, frère ya moi, hakuna nafasi le 25 Desembre ya kwamba ni tariki ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Hakuna kabisa. Ya nne, tumeona kwamba Noeli iliingiziwa na wapagani Warumi. Na ya tano, sherehe za kuzaliwa za anniversaire de naissance ni sherehe za kipagani, haziko za Kikristo. Ndio maana sisi Wakristo hatusherekei sherehe ya Noeli. Mungu awabariki na wafanye neema ya kusikia na kuelewa wale ambao wanafungwa na mapepo hizi za Noeli. Mungu awajalie neema watoke ndani, maana ukikufa na hizo imani unapotea, unakuwa na jehanamu na uko unajiona. Muda angaliki kushanje. Probleme kubwa batu ya mingi walikuta juu babu yako anasherehekea Noeli na wewe uko Noeli, mama yako anasherehekea Noeli vile vile uko Noeli. Utu gani ba mingi balikuta me kuwa na muda utulie. Naambiaka watu, je, huko pale unaombaka Mungu yoshaka la magoti kabisa, Mungu akwambie kama hiyo sherehe ukuwe unaisherekea. Maana wenzetu wakala kusherekea. Kwa nini kwa sisi tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii tuendelee kusherekea? Hapana, hiyo ni sherehe bandia, ni sherehe za kipagani. Kila mtu wote anayesherekea, hawe mkubwa awe mdogo, iko ni kuni ya jehanamu, sababu amefanya vitu kinyume na Mungu. Na Mkristo lazima aepuke hayo mambo. Ilikuwa unaisherekea kwa ujinga, leo unajua, achana nayo mambo, achana nayo mambo. Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Haiko huyo mwenyewe unangojea wewe umsherekee kila mwaka kila mwaka, hapana. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Sherehe za kuzaliwa, hii sherehe za anniversaire ya Yesu donc ni za kipagani, purement kipagani kabisa. Mungu awabariki na afanye neema kuelewa katika jina la Yesu Kristo, amen.